Azam TV na channel yao ya sinema zetu. Tuna MultiChoice na Bongo Movie, kuna Star Swahili. Zipo faida za kuanza na zipo faida za kuchelewa. Aliyechelewa ili afanikiwe shurti achagizwe na busara ya mababu zetu, kutangulia si kufika, na shurti aigeuze changamoto ya kuchelewa kuwa fursa kwa kutumia uzoefu wa wenzake waliotangulia kuwa shamba darasa la kutorudia makosa ya waliotangulia. Kwa kifupi, wana JTV zingatieni yafuatayo. Kwanza, soundtrack, yani muziki au ala za muziki zinazoambatana na filamu. Hakuna sababu kwa nchi tajiri kwa muziki kama Tanzania, kwa msanii wa Kinyakyusa, msanii wa Kimakonde kutumia soundtrack eti za kizungu. Huo ashakum si matusi, ni ushamba mkubwa kweli kweli. Ni matarajio ya wizara baada ya miaka kadhaa mtu akisikia soundtrack ya Mdumange, soundtrack ya Mganda, Kitoto, Lipenenga, Sindimba, Bugobogobo na kadhalika, ajue anaangalia filamu ya Kitanzania. Pili, matumizi ya Kiswahili sanifu. Nchi nyingi sasa zinatumia lugha ya Kiswahili, lakini piga ua, Tanzania itabaki kuwa chimbuko la lugha hii ambayo ni lugha ya 10 kuzungumzwa na watu wengi duniani kati ya lugha 6,000. JTV, simamieni swala hili bila kigugumizi. Uchafuzi wa lugha wa ati nyimbo hii badala ya wimbo huu, achane nao kabisa, utatuondoa kwenye uongozi wa lugha hii duniani. Na tatu, mandhari ya filamu zetu, filamu ya Tanzania yenye kuonyesha magorofa tu ya NSSF na bandari, na inakosa hata dakika moja ya kuonyesha vivutio vyetu vikuu vya utalii, mlima Kilimanjaro, fukwe na maeneo ya kihistoria Zanzibar, Bagamoyo au Pangani, mbuga zetu za wanyama, hifadhi zetu za misitu. Hiyo filamu ikose sifa ya ubora. Tunazungumza na TANAPA na Ngorongoro ili kuhamasisha miswala yenye maeneo ya vivutio vyetu yaweze kupata msaada wa kifedha. Mkurugenzi mkuu wa JTV, umeongelea swala la sera ya filamu katika risala yako kwa mheshimiwa mgeni rasmi. Kwa taarifa yako, sera ya filamu imekamilika, imefikia ngazi ya mwisho kabisa ya kupitishwa. Nimalizie kwa kusema locations za vyombo vya usalama umeongelea nalo. Mimi nafikiri tafuteni eneo lenu, tushirikiane kuliboresha polepole. Hili ni swala la sekta binafsi, otherwise kutumia vyombo vya dola ni swala gumu kidogo, ni swala la kuaminiana, linajengeka polepole na itachukua muda mrefu kujenga hiyo imani. Kwa hiyo tutafute ya kwetu, tuanze kuijenga polepole. Dunia yote imefanya hivyo.